Kunaanzia kwenye kutii maelekezo madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Kutenda makuu au kushangaza jamii kunaanzia kwenye kutii maelekezo madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Yako ndani ya uwezo wako. Kutenda makuu au kushangaza jamii. Jamii kukushangaa, huyu ni mtu aina gani? Au jamii kuanza kushangaa, hatujawahi kuona kanisa kama hili, mbona wanafundisha vitu vya ajabu? Kunaanzia kwenye kutii mambo madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Kutenda makuu au kushangaza jamii kunaanzia kwenye kutii mambo madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Kutenda makuu au kushangaza jamii kunaanzia kwenye kutii mambo madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jumla nikwambie kwamba wewe unaweza mambo mengi kuliko unavyojiona. Wewe unaweza mambo mengi kuliko unavyojiona. Wewe unaweza ukawashangaza watu kuliko unavyojiona. Na wewe nitafundisha kwa mfano. Nitafundisha kwa mfano, na wote ambao mtafanya huu mfano mtaanza kujiona tofauti. Amen.
Amen.
Wewe sio hivyo ulivyo, yani hivyo ulivyo unajidharau na wewe mwenyewe umejishusha hadhi kwamba mimi siwezi lolote. Ila wewe unaweza mengi sana kuliko unavyojiona. Wewe kuna taarifa uliambiwa kwamba wewe hauwezi lolote. Wewe kuna taarifa uliambiwa kwamba ukoo wenu nyewe wote ni maskini. Wewe kuna taarifa uliambiwa kwamba haijawahi tokea kwenye ukoo wenu mtu akawa wa ajabu. Na zile taarifa ndo zimejenga ngome. Zimejenga ngome, ile ngome ndio tunakuwa tunashughulika kuibomoa sasa kwa haya mafundisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wewe kama wewe, yani hivyo hivyo tu ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, sio mpaka Mungu akiniwezesha nikipata kile, nikiwa na kile, hivyo hivyo ulivyo, hivyo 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 ulivyo. Wewe unaweza ukatenda mambo makubwa sana hivyo hivyo ulivyo. Yaani unaweza ukafanya mambo ambayo jamii inaweza ikaanza kukutazama tofauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua jamii kututazama kwa sura tofauti, sio lazima yale mambo tunayokuwa tumeyafanya tuwe tu tulitumia gharama kubwa au tuwe tulitumia pesa nyingi, bali tuwe tulitumia akili ambayo ile jamii haina akili kama ile. Ile akili tuliyotumia kufanya mambo ndiyo ambayo jamii inaanza kushangaa, uliwezaje kufanya hiki? Jina la Bwana libarikiwe. Sisi huwa tunataka kumtengeneza mtu ambaye ataweza kuishi kila mazingira, na hasa ni kwa sababu atakuwa anaanza kwanza kushughulika na mambo madogo madogo ya kawaida na ya kila siku. Lakini zaidi ya hayo, huwa tunataka kumtengeneza mtu ambaye anaweza pia akawa anaishi kwa bajeti ndogo zaidi. Nimekwambia kwamba matajiri huwa wanalazimisha kuwa matajiri kwa sababu wanatengeneza vingi na wanatumia vichache. Katika vingi wanavyotengeneza wanatumia vichache, vingi wanasevu. Hawali ovyo ovyo, hawali kwa anasa. Wafuatilie matajiri. Matajiri mimi naamini kuna wengine wanaweza wakawa ndo watu wa kununua tu mfuko wa viazi pale Buguruni, na viazi watoto wakawa wananywea chai mwezi mzima. Nakwambia, ila we Kalungu yeye ndio kila siku kununua mkate wa 2000. Unaelewa? Kwa sababu mfuko wa viazi ule huenda ni 10,000, ila unakata mwezi. Watoto wanachemshiwa tu vile viazi, inawekwa tu chumvi pale, vinaoshwa tu viazi, inawekwa chumvi. Na pamoja na hizi ibada basi tu unakuta, unajua hizi ibada hatustawi kwa vitamini, hizi tunastawi kwa sababu ya ibada zenyewe tunazofanya. Hizi ibada hata upige dona na mboga za maboga kila siku, Ndugu, ukiona hazishuki hauna njaa. Ongeza mfungo wewe, hauna njaa. Yaani ukiona leo umepiga dona na mboga za mboga hazishuki, ndugu, mimi nikufundishe staili. Huo unapiga kimiminika tu zile tatu. Kashushe dona ile siku ya tatu jioni, uone kama itashuka. Jina la Bwana libarikiwe. We kama kuna chakula sio kitamu, hauna njaa. Hauna njaa. Pamoja na hizi ibada, yani tunataka uwe ni mtu ambaye unaishi kwenye bajeti ndogo zaidi, kwa sababu ndio moja kati ya njia ya kuwashangaza watu. Inakuwaje wewe kama ni mshahara tunapewa, inakuwaje wewe unatosha, si kwetu hautoshi? Yaani watu waanze kushangaa kwenye hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Waanze kushangaa hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza kuwa tunakuagiza ndivyo vinavyoweza kuanza kuwashangaza watu. Amen. Tukikuagiza weka labda mazingira kwenye mpangilio mzuri. Ni kweli hata si hapa hatujajitahidi sana. Nyie huenda tu huwa mnalizika, lakini mimi niwaahidi kama nikiwa bado kwenye mazingira haya, ndani ya miaka miwili mazingira hamtaona hivi. Sio tu hili jengo, yani hamtaona hivi, hata nyasi, yani wala nyasi sehemu nyingine pana mabaka mabaka, yani nyasi inakuwa ni hata mtu akija kanisani anasema nipigapo na picha nilienda kanisani kwa kikosi kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna mazingira ambayo mtu hata akija kanisani, hata kama akiona ni kweli kanisani ni kama tu hema, lakini akute hata nyasi tu zimemvutia kwamba njoo tena hapa kuabudu. Amen. Kwa sababu nawaambia hapo ni mawazo yangu, yani hizi nyasi ukinunua kama ni sprinkler moja, sprinkler moja ina uwezo wa kumwagilia mita 10 mduara hivi. Kwa hiyo mita 10 hizi nyasi zinakuwa hazina kiangazi wala kifuku, ni kijani kinakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hiyo nimezungumzia mfano tu. Mfano tu. Mimi nikwambie ni ukweli. Hata tu mazingira kama ya hapa, pawe tu ni kijani, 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 yani kijani ni kijani. Usione wewe unaenda kupiga picha garden unapapenda. Ni wamepahudumia, sio zile nyasi zimekuwa tu. Zile nyasi zinatiwa samadi, zile nyasi yanangolewa magugu mle yanatolewa, ni zinahudumiwa zile. Amen. Okay, hayo ya mbali sasa, ambayo yako mbali kidogo. Nataka tuanze na vitu vya kawaida. Yaani nataka tuanze na vitu vya kawaida. Hivi nataka yani ndio vile vitu vinaanza kushangaza watu. Amen. Katika kuwa mmoja kati ya mtu naishi kwenye bajeti ndogo, tulishawahi agiza mara nyingi, uwe ni mtu ambaye umepanda mboga au nyanya kwenye kopo. Wengine wanasema mimi kule niliko udongo wangu siwezi nikapanda nyanya. Sasa hivi ili kopo langu liko wapi? Ili kopo ili hata udongo, hata ukiubeba hapa kwenye mfuko, kwenye ili kopo natosha. Ili kopo amelikata tu ni fupi sana, liongezeke tu urefu kidogo. Udongo ukijaa hadi humu, unaelewa? Hapa Chinese moja inakaa. Chinese moja. Hii Chinese moja unakuwa unakula mboga kama uko peke yako, unakula mboga na kwenda Buguruni sokoni kula Chinese hizo nyauka au za kwenye mikojo ya Magomeni, unaweza ukasahau. Unajua zile Chinese ni mjuage mnakulaga za kwenye mikojo ya pale Magomeni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi nikwambie kwamba haya mambo yako ndani ya uwezo wako, sio lazima ukaungishage watu Chinese kila siku. Na sasa hivi niwaambie, nitakuwa serious, yani huu mwaka nitakuwa serious. Nitakuwa serious kutanii na nitakuja kukagua. Nitakuja kukagua kama kweli umepanda na kama kweli umepanda vinaendeleaje. Amen.
Amen, amen, amen.
Usiniambie haunaga muda wa kumwagia, muda wa kumwagia unao mwingi tu. Amen.
Amen.
Na ninaamini kuvihudumia unaweza, havina gharama kubwa hata kidogo. Sasa mimi nimekusaidia jambo moja, kutokana na kwamba usije ukatengeneza visingizio. Na nataka mimi kesho ninapopanda mbegu na wewe ukapande, Ili ya kwangu mimi ikiwa inatoa maua na ya kwako iwe inatoa maua. Wote tunaishi Dar es Salaam. Amen.
Amen.
Sasa haifanya kama tunajitoa akili. Nichukulie ziko mbegu hapo. Nagawa mbegu. Sitanii, nagawa mbegu. Nagawa mbegu na ukapande. Chinese mbegu ziko za miche hata 30, panda angalau mitano. Hayo makopo ni madogo tu, hayo maji ya kumwagia hapo hata nusu lita hayafiki. Nagawa Chinese miche mitano, nyanya miche mitano. Zaidi hapa nimekwambia ziko hata zaidi ya miche 30. Wewe panda tu mitano, yani hiyo mingine achana nayo. Au kama Chinese nyingine utakuwa unauza sawa. Ila mitano labda kama una familia panda zaidi ya hiyo. Gawa, mpe kile karatasi mpe. Mlioko jirani msipokee kwanza kwa sababu zinaweza zisitoshe. Mlioko jirani naweza nikawapa hata baadaye. Ila nimekwambia mbegu zangu kesho nikipanda zitakapoota za kwangu na za kwako ziote. Amen. Zitakapokuwa zinatoa maua za kwangu na za kwako zitoe. Nyanya itakapokuwa ya kwangu imeshiba na ya kwako hiyo imeshiba. Amen.
Amen.
Nataka tuanze kushangaza kwenye vitu vilivyo ndani ya uwezo wetu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Yaani ukisikia kushangaza basi kuna vitu wewe huwezi kufanya hivyo, achana navyo. Usifungue, utaenda tu kufungua nyumbani, usifungue. Kuna karatasi moja humo ndani na mbegu za Chinese. Wewe kata hilo kopo, weka udongo humo, chukua hiyo mbegu moja au weka mbegu mbili ili kwamba moja isipoota, zikiota zote mbili ng'oa moja ibakie moja. Weka hiyo mbegu humo, mwagia maji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwagia maji. Baada ya hapo nyanya inahitaji dawa. Yaani hapa nataka ujue kwamba atakupa. Nataka ujue kwamba zimeisha. Kuna mtu ambaye amekosa. Haya, atapewa. Lakini nataka ujue, yani nataka we kama unapokaa pana kuku, kajaribu kuziweka juu, yani we jaribu njia yoyote weka juu. Ukishindwa kuweka juu, nunua kamba manila ili kopo linafungika kamba, toboa mitobo humu. Unaelewa? Toboa matobo humu. Nunua kamba ili kopo lining'inizwe juu kuku ambapo hawawezi kwenda. Ili kopo sio zito ukikaa mchanga humu. Manila tu ya kawaida, hii manila inalifunga ili inaning'inizwa juu. Sehemu yani ndugu, sehemu weka juu kama ni pale. Ndugu, nimekwambia lima nyanya hata wakiiba watu waibe wakijua kuna mtumishi katuonyeshe tunachofundishwa kwenye ibada ndio hiki. Amen.
Amen.
Nimelima ili niwaonyeshe sisi tunafundishwa kuingiza pesa kidogo, lakini hela tunayoingiza kidogo itoshe. Kwa nini inatosha? Kwa sababu hata tukiingiza pesa kidogo tunayotumia pia ni kidogo. Unajua mimi nikwambie, kwa ibada hizi hakuna hata chakula ambacho kina kifu. Unaweza ukala chakula hicho hicho kila siku na kikawa, yani kikawa ni kizuri, ni kitamu kisikifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Staili ya kubadilisha mboga leo Chinese, leo matembele, leo biringanya ni fashion tu zile. Amen.
Amen.
Ni fasheni. Hizo mbegu ningeweza kuwapa miche, lakini sababu wengine mnakaa mbali, najua miche kwenye kuibeba mingine ingenyauka. Kwa hiyo nimewapa mbegu. Wewe kama unaona mbegu hauziwezi rudisha, utachukua miche kama unaona. Ila kama unaona utaweza kwenda kuzipanda, kazipande. Amen.
Amen.
Ila nataka watu waanze kushangaa. Na watu wakiona umening'iniza vitu juu wanauliza hiyo nini? Hii ndio tunayofundishwaga kanisani, kwamba tuingize pesa kidogo lakini itoshe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu kukushangaa sio lazima uanze na miujiza au vitu vya juu ambavyo yani watu hawavielewi. Ndugu, mimi nimekwambia na nitapanda nyingine shambani, nitapanda nyingine kwenye kopo ili nikuonyeshe, usio ukasema wewe zinakuwa vizuri kwa sababu ni shambani. Nitapanda nyingine na mimi kwenye kopo. Ili kopo Litoboe tu mitobo huku chini, mitobo kadhaa, ili maji yakizidi yasituame yatoke huku chini. Maji huwa yakituama yanasababisha mmea unapata magonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi nikwambie kabisa, nikwambie hiyo password ya kwanza kabisa ya kushangaza, watu waanze kushangaa. Na ukiweza kanunue mwenyewe mbegu za pilipili hoho ukiweza. Mimi nilikuwa nazo hapa lakini ni chache, kwa hiyo nikaona hapana, ngoja kwanza nizilime mwenyewe. Ukiweza, na kama unapokaa pana kaeneo, hata kama ni umepanga, yule uliyepanga kwake muombe, mwambie ile eneo naomba nilime kabustani. Yule mtu atakuona moja kati ya mtu mwenye akili sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema utegemee na watu, sio lazima wale watu wape pesa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Unajua watu hata wakiwa wanakuja kuchuma mboga kwako, hata kama ni kununua, ila wanajua ile mboga inamwagiliwa maji masafi ambayo sio ya mikojo kama ya Magomeni. Wale watu kukusikiliza maneno yako ni kazi rahisi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu hawatusikilizi kwa sababu hakuna kitu tulichokifanya kinachowafanya wale watu wakae alert, yani wakae tayari kutusikiliza kwamba huyu mtu ngoja nimsikilize, huenda ana la ziada zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa ni mtu ambaye haujafanya chochote kinachofanya watu washangae, wale watu hawawezi kukusikiliza kirahisi. Amen.
Amen.
Lakini kuna mambo unaweza ukayafanya ya kawaida, ila yale mambo uliyofanya ya kawaida yanaweza yakaanza kuleta impact kwenye jamii. Mimi nakwambia kwa sababu mimi nataka kulea kanisa ambalo watu wote watakuwa ni uniform. Yaani wewe tafuta njia yote hizo mbegu zitakavyoota za kwangu na zaweza kwako ziote. Yaani hiyo niko serious. Hata kama sijawahi kuja nyumbani kwako nitakuja kukagua. Amen.
Amen.
Nyanya tu huwa inahitaji ukungu, na kwa sababu wengi wenu wenyewe sio kwamba kununua dawa ya ukungu wa mwezi. Amen. Lakini hata ningewaambia kwamba mtoe hela ili mnunue dawa ya pamoja mgawane, nadhani nitakuwa nimewatesa kwa sababu haukuwa mpango wenu kulima nyanya. Sasa mimi nawasaidia, dawa ya ukungu nitawanunulia mimi. Nitawanunulia mimi, na naenda kuulizia bomba dogo. Haya makubwa ni gari 30,000 ambayo ni kama una shamba kubwa. Naenda kuulizia bomba dogo la mkononi ambalo unaweka maji lita 1 tu. Hapa utajua mambo hata kama hutaki kujua. Unaelewa?
Amen.
Hata kama hutaki kujua utajua tu, lakini haiwezekani uwe ni mtu ambaye unajua kuna wengine sasa nimepanda nyanya ila haziendelei vizuri. Unapanda nyanya haiweki mbolea, haipigwi dawa, haziendelei vizuri. Unajua kuna kipindi watu walikuwa wanasifia nyanya zangu nilizolima hapa. Mimi nilikuwa naona ni kawaida, nyanya imenizidi mimi urefu. Nikapita siku moja hapo mtaani, zile nyanya nilizoziona nikasema kumbe ndo nyanya nyingine zinakuaga hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu zile nyanya mpendwa, kwanza inaonyesha zilikuwa zina mfungo wa maji maalum ambayo akijisikia mlimaji ndo atazimwagilia. Pili, zile nyanya zilikuwa zinaonyesha ukungu umezipiga hadi pa mwisho. Kwa sababu nyanya toka inaota, moja kati ya shida yake kubwa ni fungus, ambayo lazima uipige dawa ya ukungu kila wiki mara mbili kwa mazingira yenye baridi kama Mbeya. Lakini kwa huku hata ukipiga kila wiki mara moja sio mbaya. Hiyo ni toka inaota. Yaani ni kila wiki. Utaacha kupiga dawa za wadudu, ila ukungu utapiga kila wiki. Dawa ya ukungu ndio ile ambayo huwa ukiuziwa nyanya unaona ni kama madoa madoa fulani ya njano kwenye nyanya. Ile ndio dawa ya ukungu. Sasa ninachojaribu kukuambia ni kwamba hapa tutakufundisha vitu hata kama hutaki. Lakini kwa nini nitakufundisha? Unajua kwa nini hadi nimekugawia mbegu? Hadi nakwambia nitakununulia na dawa. Nataka wakati mwingine unaposikia tenga la nyanya moja, tenga moja la nyanya ni 40,000.
Wewe akilini mwako sio tu na ile akili inayosema mi sijawahi kulima nyanya, nitaanzia wapi? Nasikiaga nyanya zina dawa, zina mbolea za kuweka, nitaanzia wapi? Hapa nataka hii ibada iwe inakuingizia namna ya kuona nitaweza. Kumbe hata nikiingilia pale nitaweza. Kumbe hata nikiingilia pale nitaweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nikwambie, sisi tumelala akili tu. Hakuna kitu kingine tulicholala, ni akili tu. Haya, labda kwa wengine mnaishi mbali, ila huenda wengi mna uwezekano wa kuhamia hapa. Na hata kama unahama, nimekwambia panda hiyo miche. Amen. Panda, hata kama zitaanza kuzaa ndo zinaanza kuiva, utakiwa uanze kukata kachumbari ndo unahama. Panda, waachie wenyeji, waambie hii ndio akili ya ibada ambayo tunafundishwa, na waachie, endeleeni kuchuma hizi nyanya. Mi naondoka naenda huku nilikopata hizi akili. Jina la Bwana libarikiwe. Nilichokuwa najaribu kuongea nini ni kwamba kwa mfano hapa tulipo kuna eneo liko hapo mbele panaitwa wilayani. Hilo eneo ni ruksa kulima mazao muda mfupi. Yaani kama nyanya ambayo utalima miezi 4 unaanza kuvuna, ni ruksa. Yaani ulime eka, ulime eka 2 ni ruksa. Yaani ni wewe tu kujigawia. Amen. Ila sisi walokole, anyway, wengine mko mbali, siwezi nikawalaumu sana. Lakini nataka, unajua hata kuna brother mmoja akawa ananiambia anataka kuja awe karibu na ibada, na akawa ananiambia kama kuna eneo la kulima bustani. Mimi moyoni nikawa nasema huyo hajui tu, yani hapa hata eneo hapa lisingekuwepo. Kuna eneo hapo la serikali la bure, unalima tani hapo, ni wewe tu kuvihudumia. Na watu wanatengeneza mamilioni ya pesa. Mpendwa, okay, wewe tufanye hujajua. Na nataka nikufundishe kwenye haya ili wakati mwingine hata ukiona mambo mengine unayofanya yameshindikana, unasema ngoja tu nihamie shambani. Shambani ukiwa serious kabisa, shambani ukiwa serious kabisa, vitu ni vinalipa. Yaani wewe tu ukiwa serious, vitu vinalipa. Yaani vitu vinalipa ukiwa tu serious kabisa. Sasa ninachojaribu kuongea nini? Nataka maelekezo ya kawaida. Unajua hata mwenyewe kuna wakati niliwaambia kwamba ni kweli kuna maelezo bado sijafanyia kazi, lakini hapana, sasa hivi nataka nifanyie kazi kwa spidi kubwa. Na niwaambie nina mpango hata watu nao kaa nao nyumbani waanze kunishangaa. Nitapitia wapi? Mimi mwenyewe najua, ila najua tu wataanza kunishangaa. Hata wewe mwenyewe huenda sio muda utaanza kunishangaa kwamba amewezaje na hili. Sio muda. Yaani sio mwakani, sio mwakani. Huenda hata mwezi haipiti utaanza kunishangaa. Na hili lao ameweza, mbona ni kama alikuwa anatania. Lakini kwa sababu kushangaza huwa kunaanzia kwenye kutii maelekezo yaliyo ndani ya uwezo wako. Amen. Na wewe unaweza vingi. Kwa mfano hiyo dawa unayoambiwa ya ukungu, yaani unaweza ukaipiga hata kwenye miche 200, ile inauzwa 5,000. 5,000, mtumishi wa Bwana, haupatagi 5,000 wewe. Yaani 5,000 unayozungumzia haupatagi. Na tukijumlisha pesa unazoendaga kununulia nyanya 500 500, ni kwa siku 10 tu tunapata 5,000 hiyo hiyo.
Amen.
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 Au tukikwambia mbolea ya nyanya ni 3,000 kilo, wewe ukipanda miche mitano haihitaji hata kilo, inahitaji vijiko 3 au 5 tu. Yaani ukiwekea mche mmoja kijiko kimoja cha mbolea ni nyingi sana hiyo, unaweza ukaungua. Labda uwekee kijiko cha chai au kisoda kimoja. Na huo mche ukiwekea hicho kisoda kimoja unaweza ukanawiri. Mimi watu walikuwa wanashangaa nyanya zangu, na sasa hivi ninalima nyingine. Mimi nataka watu wasishangae tu za kwangu, washangae na za kwako. Amen.
Amen.
Kwa sababu kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Makuu hayaanziagi kwenye makuu. Makuu yanaanzia kwenye madogo. Mambo madogo madogo utakayoyaweza yatakujengea imani ya mambo makubwa utakayoyaweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Nikupe mfano rahisi. Hata kama mimi sijaufanyia kazi, lakini ni mfano, sio mbaya kutoa mfano. Amen.
Amen.
Mimi nilima nyanya pale tuta moja tu.
Ila kila aliyekuwa anafika alikuwa anasema ungelima hichi kiploti chote hichi nyanya ungekuwa unapiga hela kweli. Lakini mimi nikawa nawaambia hivi, nyie hamjui moyoni mwangu lililoko, kwa sababu moyoni mwangu lililoko ni kwamba kuna mtu aliwahi kulima nyanya pakubwa tu na alichokivuna hakikuendana na taabu aliyotaabikia. Kwa hiyo mimi sikutaka tu kulima pakubwa ili nionekane nina akili. Nilitaka kwanza nilime padogo pa majaribio. Amen. Nikishalima pale padogo, pakitoa matokeo bora, pananipa imani kwamba kumbe nikilima pakubwa natakiwa nijue jinsi ya kuhudumia maji, kuhudumia mbolea, kuhudumia dawa, nijue niwe na gharama 1 2 3 ili nivune kitu 1 2 3.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Lakini nini? Mambo madogo unayafanya na yakafanikiwa yanakupa uhakika wa mambo makubwa.
Amen.
Na mimi nikwambie, never hautakuja kutenda makuu yanayoanzia kwenye makuu. Never. Makuu yoyote lazima yaanzie kwenye madogo. Yale madogo unayatumia kujifunzia. Madogo unayafanya kujifunza kwamba hiki kitu kumbe kinahitaji kuhudumiwa 1 2 3. Amen. Kinahitaji gharama 1 2 3. Kinahitaji kitu fulani 1 2 3. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu anayeweza kuanzia kwenye makubwa na akadumu, hayupo. Mtu anayedumu kwenye makubwa, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Mtu anayedumu kwenye makuu ni kwa sababu amecheza na mambo ya chini kwa muda mrefu. Yale mambo ya chini alipokuwa anacheza nayo yalimjengea experience, uzoefu wa mambo ya juu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Yalimjengea uzoefu wa mambo ya juu. Usisikie hata mimi nakwambia eti nitapanda mipapai. Hamna, hiyo mipapai yenyewe nimeshapanda, nimeshajua magonjwa, nimeshajua ratiba za kupiga dawa, ndio unaenda kutenda makuu. Sio makuu, makuu wewe unategeshea tu. Unategeshea nikipata pesa fulani nitafanya jambo, watu watashangaa. Na ukweli kabisa ile jambo unaweza ukafanya likashindikana au likafeli, na watu watashangaa au watakucheka ulipofeli. Na vile ulipochekwa utaona aibu kujaribu tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walisema kwa msaada wa Bwana watatenda makuu. Watatenda makuu. Ona makuu aliyotenda sasa. Shamba lote limeungua. Kumbe ulipokosea ni padogo tu. Dawa kipimo cha kuweka wewe umeongeza. Na wewe haukuwa unajifunzia sehemu padogo ili kwamba ujue dawa tunawekaje hii sehemu ndogo ili ukienda sehemu kubwa usiharibu kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu kipimo utakachoweka sehemu ndogo cha dawa kikatoa matokeo bora ndicho ambacho utaweka sehemu kubwa kitatoa matokeo bora. Mbolea umezidisha. Unajua kwa mfano nyanya, ukiwa unailima nyanya ikiwa inatoa matunda, ukiweka mbolea kukuzia urea, urea huwa inatafuna ile nyanya, inakauka pale chini, kwa mmea wote huku juu unakufa. Wewe ulifundishwa na babu yako mbolea kukuzia ni urea. Wewe mahindi unaweka urea, nyanya unaweka urea, yaani wewe kila kitu mbolea kukuzia ni nini? Ni urea. Urea na nini wewe hujui? Ni urea mbolea kukuzia bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa natoa mfano wa kitu ambacho nimekijaribu. Amen. Kule kukijaribu na kutoa matokeo bora kunanipa uhakika wa kufanya kikubwa, kwa sababu kidogo nimeshakijaribu na nimeshajua changamoto na yaani vitu ambavyo vinaweza vikanipelekea nikifanikishe kwa ubora zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Mimi nikwambie, hata biashara unayofanya, yaani iwe ni juisi, iwe sijui ni matunda, iwe ni nini, hautaweza kuja kufanya kitu kikubwa kama hujaanzia kwenye kidogo. Amen.
Amen.
Hata hao wenye mamigahawa makubwa walianza kwa kuwa watu wa kawaida tu, baadaye wakajikuta wanapewa hadi oda vyakula vya masherehe, vya mikutano, wao wanapeleka wao. Ila walianza kwenye vitu vidogo. Amini, mimi nikushauri, amini kwenye vitu vidogo. Amini kwenye vitu vidogo kuvifanikisha, ndipo uende kwenye vikubwa. Usiamini kuanzia kwenye vikubwa vile vile.
Unaweza ukapata hasara ambayo hautatamani tena kujaribu chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanapigiwa kelele na kuonekana hili ukifanya hili lazima uwe tayari umesha, yaani wewe ni mjini umebadilisha jina wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Yale mambo huwa kuyaendea yanahitaji kwanza majaribio mengi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani mfano kitu kinachoitwa nyanya. Nyanya ni inajulikana kwa mfano ukiilima msimu huu ikawa inatoka, wewe umeula, kwa sababu sasa hivi tenga la nyanya 45, na kwa kadri mvua zinavyoongezeka, mwaka huu tu mikoani hakuna mvua sana, lakini kwa kadri mvua zinavyoongezeka bei inaweza ikapanda hadi 120,000 tenga, au inaweza ikapanda hadi 70, 80 tenga. Sasa ukisikia hizo taarifa unasema basi nikilima nyanya nimeula. Nakwambia mimi nikihamia Geza pale, mimi naomba tu ploti, nalima nyanya, nakwambia lazima niwe na mtetemo. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia zitakukata hautaamini. Jina la Bwana libarikiwe. Hautaamini. Yaani kwa mfano tu hivi juzi kuna papai ilikuwa imepandwa hapo nyuma. Sasa tukaona kwamba tulienda kongamano, vile kurudi kuna wadudu huwa wako kule kwenye papai wameuvamia ule mpapai, umeshapinda. Yaani ulikuwa umenyoka hivi umeshapinda. Unaelewa? Sasa mimi kile ni kitu cha kujifunza sana, kwa sababu ikiwa midogo ndio inapinda, ikiwa ikishafika kimo fulani haiwezi kupinda hata ikivamiwa na wadudu. Amen. Kwa sababu tayari zile misuli yake inakuwa imeshakomaa. Mimi kile ni kitu cha kujifunza. Kwa sababu gani? Naenda kulima mapapai ya kisasa. Ule mpapai ya kisasa ukipinda mmoja ni hasara kubwa sana, kwa sababu unanunua 18,000 pakiti. Ile pakiti ina mbegu 80. 80, yani hauamini hata wewe mwenyewe ile pakiti ilivyo nyepesi, halafu unauziwa 18,000. Mle ndani ukifungua mbegu unazoziona hauamini. Unawasikia wanalima nyanya, wanavuna nyingi, wanalima nyanya hybrid. Unauziwa pakiti 50,000, ile pakiti ina miche 800. Hizi nyanya ni hizo hapa, unauzia pakiti 4,000, ina miche hata 2,000 inapita. Unaelewa? Yaani hata 2,000 inapita, ila ni 4,000. Hybrid unauziwa 50,000, ina miche 800. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Najaribu kukuonyesha kwamba mimi kupanda ile mipapai imekuwa ni sehemu ya kujifunza kwamba ukipanda hii uwe na mazoea ya kupiga dawa ya hao wadudu kila mara kwa mara, ili kwamba wasivamie, kwa sababu wakivamia tu umeshapata hasara. Mpapai mmoja unakuwa umepata hasara kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Hasara kubwa sana. Na pia uwe una tabia ya kuvivalue vitu hata kama vinaonekana ni kama vidogo. Amen.
Amen.
Kwa sababu unajua, kwa mfano mpapai mmoja hii ya kisasa ukihudumia vizuri unaweza ukatoa matunda hadi 40 mpapai mmoja. Sasa wewe chukulia tu hata mimi nauza 1,000 au 1,500. Kwa sababu matunda ni yanakuwa makubwa, acha na haya ya kienyeji ambayo hapo alipo kuna madini yamekosa na vitu kama hivyo. Na ni kweli kuna madini hata Tanzania naulizia ulizia naona ni kama hawana, lakini nitalazimika hata niyanunue mtandaoni wanitumie ili nifanye kitu kinachoeleweka. Hapa najaribu kukuonyesha njia kwamba mambo makubwa huwa hayatokeagi tu kwa sababu ni makubwa. Yanatokea kwa sababu kwanza yamejaribiwa madogo kwa muda mrefu. Usiviendee vitu vinavyopigiwa kelele. Amen.
Amen.
Biashara inayopigiwa kelele. Ukiona biashara fulani, ile biashara bwana, kianza na mtaji fulani. Kuna mzee mmoja niliwahi kutana naye kongamano, akaniambia samaki bwana, samaki wa Mlimba ni wazuri sana. Yaani samaki wa Mlimba waulizie soko lolote.
Na ni kweli kuna samaki alikuja naye pale na kumuona, ni kweli alikuwa mzuri. Amen. Ila yule mzee baada ya kumuuliza uliza akasema mtaji angalau na 400,000. Akasema hapana bwana. Wanaanza biashara mtaji wa 400,000.
Hapana.
Hapana bwana, 400,000 kubwa sana yani. Kubwa sana. Yaani mimi nianze na tenga kubwa la samaki. Wakati yani mimi nianze kununua samaki kama vile naenda kujumlisha, wakati sina mteja wa uhakika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Sema hapana. Vitu vingine vinakuwa vinapigiwa kelele, lakini usiviendee kwa picha ile. Nenda kwanza kwa kuvijaribu, kiasi kwamba ukipata hasara usinungunike kwamba waliniambia bwana biashara hii nikianza ndio nimeula. Viendee kwa kuvijaribu kwanza kwa gharama ndogo. Vijaribu kwa gharama ndogo siku nyingi, ndipo ukiviweza vile unaenda kuviendea vitu vikubwa. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Kutenda makuu hakuanzii kwenye makuu yenyewe, kunaanzia kwenye madogo madogo, na mkusanyiko hata wa yale madogo madogo yanaweza yakaonekana kwamba ni makuu. Mfano rahisi ni mtu ambaye anaweza akawa ana kawaida ya kushuhudia watu kila wiki. Kile kitendo akimaliza mwaka akaa na watu hata 20 tu amewatuliza mioyo mkononi, watu 20 amewatoa kwa shetani. Katika wiki 56 ameokoa watu 20 katika 56. Amen. Yale nayo ni makuu. Yaani yale nayo ni makuu. Makuu yanaanzia kwenye madogo madogo tunayotii. Mambo madogo madogo tunayoelekezwa ndiyo mambo ya kutufanya tuwe na heshima. Mpendo, hautaheshimika kwa sababu umeshika mic au unahubiri. Unaheshimika kwa sababu ya mambo unayofanya. Amen. Unaheshimika kwa sababu ya mambo unayofanikisha kwenye jamii. Wanapenda maandiko ya watu ambao walifanikisha mambo ya kawaida tu, yani ya kawaida, yanaonekana ni ya kawaida, ila kwa sababu waliyafanikisha hayo wanakuwa wanaheshimika sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Hebu tumsome Musa katika Kutoka, tumsome Musa katika Kutoka 2, katika Kutoka tumsome Musa tuone mambo ya kawaida wanayoyafanikisha, kwa mambo ya kawaida wanayofanikisha, watu wanavyoheshimika kwa mambo ya kawaida wanayofanikisha. Kutoka 2 mstari wa 23. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Mstari nataka nisome sio huo, nianzie 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, atazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Basi Farao alipata habari, akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, Akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. 16. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba. Tuelewane vizuri hapo. Alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza. Walizinywesha birika maji, walizijaza birika maji, yani walijaza visima maji, walitaka kunyesha mifugo, lakini wachungaji wakaja wakawafukuza. Lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Alichokifanya Musa, akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Wakasema, Misri mmoja alituokoa, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji. Tena zaidi ya hayo akatutekea maji, akalinywesha kundi. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Musa walimuulizia kwamba yuko wapi basi, kwa sababu ya jambo alilofanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mbona mmemwacha mtu huyo? Hebu najua nikwambie, hebu jifunze kuwa tegemeo kwa jamii yako. Amen. Kuwa tegemeo sio lazima uwe unawagawia vitu. Hata wale watu ukiwa unawahudumia kitu ambacho hawakuwa nacho, nako ni kuwa tegemeo. Hivi mnajua hata vya bustani mimi sidili navyo sana kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Amen.
Amen.
Ila kuna watu wanaishi kwa bustani, wanasomesha watoto kwa bustani, wanajenga nyumba kwa bustani, wanafanya kila kitu kwa bustani. Amen.
Amen.
Yaani kwa bustani tu. Kuna kijana mmoja nilikutana naye pale duka la kilimo, alikuwa ameenda kununua mchicha. Ule mchicha sio chini ya kilo 2, kilo 2, kilo 3 hivi. Mbegu za mchicha kilo 2 zinapopandwa sio pa nchi hii, ni pakubwa. Alafu anakwambia mvua zimenyesha, yeye anakwambia mvua zimenyesha, mchicha wa shambani umepanda bei, ila huwa dukani umeshuka bei. Imagine sisi walokole, okay, sio mbaya, anzia kulima kwanza, wakula mwenyewe. Amen. Lakini kwa kadri ambavyo watu wanakuwa wanatamani kile kitu, ndivyo ambavyo wewe unaanza kuwa msaada kwa wale watu. Amen. Unajua lazima tufike mahali jamii iwe inajua wewe ni mtu wa muhimu kwetu. Kazi unayofanya, mambo unayofanya, iwe inajua wewe ni mtu wa muhimu kwetu. Hapo sio lazima uwe na pesa. Mimi nataka angalau hata tu kufanyia kazi haya maagizo. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinakufanya uanze kuwa ni mtu utakayeshangaza kwenye jamii yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi njia yetu ya kustawi ni rahisi tu, ni kufuata maagizo. Kama waamini wewe nenda kapanda hizo, ukishapanda shapanda zikafika miezi 4 hivi ukaanza kula. Miezi 4 ukaanza kula. Hata kama ukiwa umehama, ukiwaachia hiyo miche ukaja ukapanda mingine ya amina, ukiichukua, ila hakuna haja sana kuichukua. Hakuna haja sana kwa sababu si gari kuipanda tena. Ila mimi niwaambie kweli, nitakuja kukagua. Nitakuja kukagua, na hiyo ni kwa sababu nataka tu tunaenda kwa picha na sura moja. Amen. Ili mpendwa ni jeshi. Kwa hiyo wewe hautaki, unataka, utapata kanuni za jeshi ambazo tunakuwekea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Yoshua 1, kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 6 anasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari.
Uhodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Jina la Bwana libarikiwe. Upate kufanikiwa sana kila uendako. Leo kwa mfano vya kulima bustani, kila sehemu watu wanakula mboga, hakuna sehemu ambayo watu hawali. Kila sehemu watu wanakula mboga, na naamini ni kweli kuna mambo wewe huwezi kufanyia mazoezi. Tukikwambia sasa hivi anze kujifunza ufundi, mashine ya kushonea unaweza kukuta hauna, ya welding hauna, ya kulanda hauna. Hasa tuanze kuambia ujifunze ufundi, utaanzia wapi? Hapana, anzia kwanza kwenye haya ya. Anzia kwenye haya ya kawaida. Haya ya kawaida haya. Haya. Yaani kushangaza jamii nimekwambia, kunaanzia kwenye haya ya kawaida. Kuvaa tu nguo iliyonyoshwa vizuri. Mimi nikwambie, hapo kama uko hapo unavaaga nguo ambayo haijanyoshwa, jibanebane tu, nunua pasi, nadhani ziko hata za 20,000. Haileti utukufu kabisa. Niwaambie kweli, mimi nishawahi kuwa kuna wakati navaa nguo ambazo hazijanyoshwa. Nilikuwa najivuruga tu yani, na kwa sababu wakati ule bangi zilikuwepo bado kichwani, kwa hiyo Bwana Yesu kweli namwabudu, lakini pote lea pote. Mimi wataelewa huko huko. Jina la Bwana libarikiwe. Usijivuruge, usijivuruge kwa sababu nacheka kwa sababu mimi mwenyewe juzi nilivaa shati ambalo alikunyosha, lakini hiyo ni kwa sababu pasi ambayo ipo huo kuna wakati nisipoiona. Huo kuna wakati nisipoiona mimi huwa sina kawaida ya kuingia kila sehemu kuitafuta. Kwa hiyo huwa nashindwa kuipata. Na mazingira mengine huwa nakosa mtu wa kumuomba moja kwa moja. Kwa hiyo huwa naonaga nifanyaje sasa, lakini pamoja na kwamba pasi iko moja, mimi nina mpango wa kununua nyingine ambayo nitakuwa nakaa nayo mimi peke yangu, hata kama nikiwa mchoyo sawa tu, kwa sababu nakuwa nabanwa. Wenzangu hao wana uwezo wa kuingia kila sehemu, mimi nakuwa nabanwa. Sasa nalazimika sasa nifanyeje? Yaani basi nitalazimika tu ninunue nyingine ili kwamba kila ninapotaka kunyosha ninyoshe, kwa sababu wakati mwingine naweza nikawa tu nataka ninyoshe nguo, nirekodi clip, nikimaliza ile nguo niiweke pembeni niendelee na mambo yangu. Lakini najikuta sasa, kwa sababu huwa sipendagi kumsumbua mtu, na ni mara nyingi mimi huwa sio mtu wa kutaka kuomba naomba nifanyie kitu fulani, huwa ni mtu ambaye nataka nifanye mimi mwenyewe. Amen.
Amen.
Sasa wewe mtumishi wa Bwana, kama pasi hauna, jitahidi tu ununue, kwa sababu kunyoshwa nguo zilizonyoshwa, kuvaa nguo zilizonyoshwa nacho ni kiroho. Amen.
Amen.
Ni kiroho, yani ni kiroho, ni kiroho tu kabisa, kiroho. Kiroho tu kabisa. Watu waanze kushangaa, huyu mwalimu, profesa, mpiga debe au mbona hatuelewelewi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana hata tumeweka aina moja ya uvaaji ili kwamba kanisani asijulikane profesa ni nani, nesi ni nani, anayezungusha maziwa ni nani, anayepiga debe ni nani, asijulikane. Na alimadam tu utaishi kwenye maelezo haya, inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na nimependa ushuhuda wa Emi kwa sababu kwenye imani ukiwa ni mtu ambaye kila shida utakayopata ndugu hela utawapa, hakuna utakachofanya kwa kweli kabisa, kwa sababu ndugu wana mikono miwili, wana miguu miwili, yani hawana shida yoyote. Hata kama wanaumwa, wanaumwa kwa sababu ya kiburi na ujeuri wao. Wao wenyewe wanaweza kufanya kazi kama wewe unavyoweza kufanya kazi. Wewe unazichuma mbinguni. Yule ni kumpa tu ya kumsaidia siku moja, kumwambia ndugu, sasa nimekusaidia hii pesa, lakini baada ya hapa hii pesa labda nimekusaidia kula, ila hii hapa nimekusaidia mtaji. Ukila hiyo usinitafute tena. Yaani kama utani, ila ndio unakuwa umeshaongea naye. Mfano mimi ndugu zangu hata hawajawahi kunitafuta, labda huenda kwa sababu anajua mimi ni mdogo, lakini hawajawahi kunitafuta hata kuthubutu kuomba hata 100 kwangu. Lakini huenda mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye ninazo nazo katikati yao, yani ninazo kwa sababu mimi hela zangu zinakaa, yani hata nikipata 100 inakaa.
Siendi kununua dawa, siendi hospitali, mboga ninazo, hata kama sasa hivi nimbakia na matembele, lakini nalima hapa, kesho napanda mboga zangu hapa, mboga nitakuwa nazo nikitaka, yani nyanya nakuwa nazo, kwa hiyo nitanunua tu kitunguu, nazi zipo hapa, mtumishi wa Bwana aitupandia. Kwa hiyo mimi nakuwa naendelea tu kububujika katika Bwana. Pesa hata nikiipata 100 inakuwa inashikika, inakuwa inashikika. Unajua juzi kuna mtu hata aliniambia nipe 1000 nikanunue mafuta ya kupakaa. Nikamwambia yani hapo unaponiona mimi napakaa mafuta ya nazi ambayo nimechuja mwenyewe ili niwe bahili wa hela. Unaelewa? Ili niwe bahili wa hela. Alafu ona niomba 2000, yani 2000 kabisa nikupe 2000. Yaani nakwambia ni kama utani, sikumpa. Unaelewa? Sikumpa. Chukulia mfano, alafu nakaa naye nyumba moja yani. Na yeye mwenyewe muda mwingine ananisaidiaga hela yani. Ila mimi 2000 nilikuwa nayo, sio tu 2000. Yaani nilikuwa nazo hata 20,000. Ila sikumpa 2000. Sababu nilimwambia hivi, nakufundisha ubahili. Mimi napaka mafuta ya nazi, nisitumie hela ovyo. Wewe unaomba 2000 upake mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu tulipofika kwenye ibada nikamkuta hajapaka mafuta, nikamuuliza, umepaka mafuta hiyo miguu kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Kwani yale ya nazi sio mafuta? Kwani mimi mkiniona si mpaka nimewaambia hapa? Kwani kuna mtu alikuwa amejua mimi mpaka mafuta ya nazi hapa? Si mpaka nimewaambia. Mpendwa, mambo tunalazimisha. Mimi nishakwambia mambo tunalazimisha. Wewe jikute unapata 2000 unaenda kula 1000, unabaki na 1000. Hauibishi chochote wewe. Unapata 2000 kirahisi tu, mtu anakwambia nimeishiwa salio, nitumie hela. Nimeishiwa salio. Wewe ndugu, mimi hata nikiishiwa salio kuunga kifurushi napiga hesabu mara mbili mara tatu. Wewe yani wewe umeona mimi kwangu mimi ndo kuna channel ya kutoka mbinguni zinashukia eti. Jina la Bwana libarikiwe. Na kijana mmoja nimwacha Muhimbili. Basi ni kidogo tu mambo ya kimbana. Mtumishi, mambo mabaya kweli huku mtumishi. Hata kwa sababu hata nilipokuwa Muhimbili zile pesa za mkopo nyingi nilikuwa namsaidia, nyingine aliweza kulipa, nyingine hakuweza. Sasa nikajua hao walokole kawaida yao ni kulalamika. Kwa hiyo kila akipiga simu, mtumishi, mimi hela ninazo ila mimi ninalea kanisa, kwa hiyo watoto wangu watalala njaa mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Watalala njaa, kwani unafikiri lazima niwe nawagawia hela moja kwa moja? Sio lazima niwe nawagawia hela moja kwa moja, lakini watoto wangu watalala njaa. Watalala njaa kwa sababu kama ni ibada natakiwa nifanye, kuna kifurushi natakiwa ninunue. Kwa hiyo nikikupa tu wewe hela ovyo ovyo, hapana, watoto wangu watalala njaa. Hivi unaona mambo yanakwenda ni katika namna ambazo mi ndugu, toka nimeanza kutengeneza pesa ya kwangu, ndugu yangu hajawahi kuonja hata mia. Hata mia. Yaani hata mia, unajua bia hajawahi kuonja tu mia yangu, hajawahi. Na nadhani hakuna mtu anaweza akajiamini kuja kuomba hela kwangu. Hakuna, kwa sababu mimi ndo wa mwisho, lakini ndo mmoja kati ya mtu ambaye nishawahi kuambia vitu ambavyo hawajawahi kuambiwa na mwanadamu yeyote. Sasa sio shida kuwa mwisho, sio shida, swala tu ni kwamba wewe umeishi kama inavyotakiwa na hatimaye kuambia watu kwamba hapana, hivi sivyo tulivyotakiwa kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na ushuhuda wako kwa kusema hapana, yale niyokusaidia. Ukizidi sana hapo, mpe tu mtaji wa mwisho, mwambie huu ndio wa mwisho sasa, na kuagiza fanya 1 2 3, ukila basi. Na usiwe ni mtu ambaye unategemea tu kufanya mitaji na wapagani. Anafanya mtaji, analima, faida itakayopatikana tutagawana faida. Kufanya mtaji na mpagani, ndugu, atauza, atakula vyote, hautaamini. Atakula vyote. Ukimuuliza ziko wapi? Mtoto aliumwa. Sasa wewe umekimbilia hapo kwenye ibada ili wewe na uzao wako msiumwe. Wewe unaenda kufanya mtaji na mtu ambaye mtoto aliumwa, operation walihitaji 500,000. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani kama umeshindwa kufanya mtaji wewe, kama umeshindwa Wewe kama wewe kuwekeza, basi tafuta hata mtu aliyekwamakwama angalau kanisani, au mtu ambaye umemhubiria, unaona huyu mtu nimemhubiria amekwamakwama, hana kazi ya kufanya, lakini naona moyo wake ni wa ibada, ngoja nimsaidie, nimweke kwenye kazi. Na huyo mtu bado unampima na unamchunguza kama je, kama ni pesa anarejesha yote. Hata kama kuna kiasi akiwa anaiba kidogo, ila anafanya ibada, wewe mwache, kwa sababu kule kuiba kidogo ni utoto tu. Kuna wakati atakuja kukuambia kwamba nilikuwa nabeba hela zako hata bila ruhusa, au hata kama akaiba na asipokuja kukuambia, bado zile hela zitamfanya asimame kwa Mungu. Kwa hiyo wewe faida utakuwa umepata, na hata zile 1000 1000 alizokuwa anachomoa zilimfanya asimame kwa Mungu. Kwa hata kama aliiba, lakini alimadamu imani anaendelea nayo, zimemfaidisha. Jina la Bwana libarikiwe. Ila ndugu, kuweka mradi asimamie mpagani kabisa, umeumia. Mwekea kwake mwenyewe, mwambie ukila ukimaliza tusijuane. Yaani ukila hela umemaliza, tusijuane. Yaani tusijuane. Mi mtoto wako sio mtoto wako, tusijuane. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Mimi nikwambie mpendwa, sasa hivi hata wazazi wangu walionizaa wananijua. Mimi nikinyosha kitu nimenyosha, yaani ni wananijua. Kwa hiyo kuna vitu huwa nawaacha tu nawavutia pumzi. Ila kuna wakati, yaani hata hivi ninavyowaambia sijawahi kuwapa hata 100. Kuna wakati nitawauliza, mnaweza kufanya kazi gani kwa umri wenu na umri unaoendelea? Tunaweza kufanya kazi 1 2 3. Mtaje hiyo kazi ni shilingi ngapi? Kama ni pesa kubwa tunapunguza. Tunapunguza bajeti, tunapunguza, tukishapunguza namwagiza mtu. Kwa sababu kule Songea kuna watu. Namwagiza mtu, namtumia hela mimi. Sikia, nenda hapo nyumbani, kasimamie moja, kitu 1 2 3. Vikiisha hela zinazobaki.